Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa adhimisho la misa hii takatifu jioni ya leo. Ni nafasi nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Ametujalia baraka ya kuweza kusimama mbele yake, kumtolea shukrani na kumwabudu. Basi tumuombe abariki maisha yetu, abariki shughuli zetu, tukiwakumbuka na wale ambao wameomba tuwaombee katika sala zetu. Leo tunaungana na kanisa kuadhimisha kumbukumbu ya Bikira Mtakatifu wa Mateso, Mama Maria wa Mateso. Jana tumeadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba, na leo kanisa limetuwekea kumbukumbu hii ya Bikira Maria wa Mateso, sikukuu mbili ambazo zinakwenda sambamba. Jana tumemwadhimisha Yesu msulubiwa na leo tunamwadhimisha mama yake mteswa. Mama Maria alikuwa mfuasi mwaminifu wa Bwana ambaye hakubanduka pale chini ya msalaba. Anatupa mfano wa wafuasi waaminifu ambao wanabeba kweli msalaba wa Bwana na kumfuata. Maria hakukimbia msalaba, ndio maana anaadhimishwa kwa heshima. Simoni alimwambia, nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako. Na Mama Maria alishuhudia haya katika maisha yake alipoteswa mengi, lakini kwa imani na uvumilivu aliendelea bila kukata tamaa, na sasa amevikwa taji la utukufu akikaa pamoja na mwanaye. Tunamwomba Mama Maria Mtakatifu atuombee na sisi tuweze kuvumilia yote katika safari yetu ya imani, tukiwakumbuka kwa namna ya pekee wale wanaoteseka sana, ili kwa maombezi ya Mama Mtakatifu na kwa mastahili ya mateso na kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu waweze kuona wepesi katika maisha yao. Leo pia ni siku ya pili ya novena yetu katika maandalizi ya sikukuu ya Mtakatifu Padre Pio. Tunamshukuru ndugu William Ngoi amefika kati yetu ili kutuongoza katika tafakari. Taongea tena mambo yanayohusiana na mateso na maana yake katika maisha yetu. Basi nawakaribisha tusikilize kwa makini, tuone Mungu anataka kutuambia nini katika neno lake. Hapa kuna nia mbalimbali zimetolewa. Nia ya kwanza, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya kuzaliwa. Anaomba baraka za Mwenyezi Mungu, akiombea pia familia yake, mama, watoto na wajukuu. Anaomba pia baraka kwa ajili ya wale wote ambao wanamfuata Kristu ili waendelee kubarikiwa, waendelee kuishi kadiri ya amri zake na sheria za Mungu Baba. Pia anawaombea marehemu Maria Robi Wambura, Noela Wambura, Benedicto Wambura, Daniel Hechei, Anna Hechei, Rose Mrema, Agustino Mrema na wote wa toharani. Pia ni nia nyingine, anaomba Mungu amjalie fadhila zaidi, amponye maradhi yanayomsumbua. Anawaombea watoto wake kwa maombezi ya Padre Pio wakue katika makuzi mema. Nia tena ya kumwombea mtoto wake Riani aweze kufanya vizuri Kwenye mitihani yake na wanafunzi wote wanaofanya mitihani ya taifa. Pia nia kwa ajili ya kumwombea mama yake afya njema na mwisho mkamilifu. Nia nyingine iko hapa, anaomba kwa ajili ya kitabu anachoandaa kiweze kutoka vizuri. Pia nia nyingine tena anaombea mapadi wote afya njema na moyo wa kujitoa kisadaka bila kuchoka kwa ajili ya kutumikia taifa la Mungu. Basi ziko nia nyingine pia mbalimbali zimewekwa katika sanduku pale. Tunamwomba Mungu apokee yote na kuzunganisha nia zote hizi na maombi haya pamoja na sadaka takatifu, na kwa ajili ya wote waweze kujaliwa yale mema walioomba. Basi tukitambua sisi ni wakosefu tusiostahili kusimama mbele ya Mungu, tumuombe kwanza msamaha wa dhambi zetu. Ninamuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, ulitaka mama wa mateso asimame karibu na msalaba ili ashiriki mateso ya mwanao aliyetundikwa msalabani. Ulijalie kanisa lako ili likiisha shirikishwa mateso ya Kristo listahili kushiriki utukufu wake yeye anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Kristo alijifunza kutii akawa sababu ya wokovu wa milele. Somo katika waraka kwa Waibrania. Kristo siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Hilo ndilo neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Uniokoe e Bwana kwa ajili ya fadhili zako. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike mbele kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako uniokoe hima. Kiitikio: Uwe kwangu mwamba wa wokovu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa, ndiwe genge langu na ngome yangu. Kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Kiitikio. Utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli. Kiitikio. Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana. Nimesema wewe ndiwe Mungu wangu. Nyakati zangu zimo mikononi mwako. Uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Kiitikio. Jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Kiitikio. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Bikira Maria anafurahi, yeye ameshinda kupata nishati ya ushindi pasipo kufa. Alipokuwa chini ya msalaba wa Bwana. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohani. Penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomuona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia na yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Neno la Bwana.